Ama wazee wangu na ndugu zangu katika imani, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia kujitahidi katika mambo ya kheri. Sisi Waislamu kila tunaposwali huwa tuna maneno tunamwambia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe yako katika surati Al-Fath, ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze njia iliyonyooka. Kila mmoja katika swala ya asubuhi huwa tunasema, katika swala ya adhuhuri pia tunasema, swala al-asri tunasema, na swala ya magharibi vile vile tunasema, na swala al-isha, kumwambia Allah kwamba ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Lakini ndugu zangu, njia iliyonyooka imewekwa masharti. Sio kila atakayesema ataongozwa katika njia iliyonyooka, mpaka wewe mwenyewe binafsi ukubali kufata yale masharti. Ukiwa hujayafata yale masharti, utaendelea kubakia Muislamu jina mpaka unaingia kaburini. Lakini ukifata masharti utaifikia ile njia iliyonyoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale watakaofanya jitihada kwa ajili yetu, watakaokuwa wanahangaika kwa ajili ya kuutafuta Uislamu na kutafuta mambo ya kielimu na mambo mengineyo, wakawa wanafanya jitihada, Allah anasema atawaongoza katika njia. Lakini ukiwa umekaa tu katika maskan, katika kikao mbalimbali, huna harakati yoyote ya kuhangaika juu ya Uislamu, huwezi ukapata njia iliyonyooka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, khasama arzakakum, amegawanya riziki zenu, kama kasama akhlakakum, kama alivyogawanya tabia zenu. Yani riziki zetu hazilingani, mwingine ni tajiri, mwingine ni maskini, mwingine ni fakiri kabisa, mwingine kwa siku anapeleka pesa benki kwa mabegi, mwingine kupata ile shilingi 100 kwa siku ni jihadi. Kwa hivyo riziki zetu hazilingani. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika Allah humpa dunia anayempenda na asiyompenda. Yaani katika suala la riziki Allah hana ubaguzi. Hata akiwa mtu kafiri, haswali, anafanya, analewa, anafanya mazambi mbalimbali duniani, basi Allah atampa riziki. Nabii Ibrahimu yeye aliomba dua akisema, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Allah ujalie mji huu wa Makka wa amani, warzuku ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wake matunda. Lakini Nabii Ibrahim akampa masharti Mwenyezi Mungu akamwambia, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, yani wapewe riski wale Waislamu tu peke yao, makafiri wasione chochote, wasipewe chochote. Je, Allah alimkubalia Nabii Ibrahimu dua hii? Ambe hapana. Waman kafara, na atakaye kufuru, famatihu kalila, pia na yeye nitampa riski. Katika suala la riski Allah hana ubaguzi. Hata muone mtu haswali, analewa, anafanya mazambi mbalimbali, Allah anampa riski. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuna kitu kimoja cha thamani hawapewi watu wote, wanapewa watu maalum wenye sifa maalum. Hal tadruna mahadha, mnajua ni kitu gani hicho? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wala yuti dina illa man ahabba, hapewi dini isipokuwa yule atakaoipenda dini ndiyo atapewa. Ili upate dini katika maisha yako mpaka wewe mwenyewe uipende. Ukiwa huipendi dini unakuwa huna harakati nayo, Yoyote. Kwa hiyo ili uipate dini lazima ufanye jitihada ya kweli kweli ya dini, ufanye harakati za kweli kutafuta dini. Mwanachuoni mmoja anasema la yabka min alislama ila ismu, hautobakia Uislamu isipokuwa wa majina. Yaani Uislamu utabakia wa majina. Wala min alqurani ila rasmu, na Qurani itabakia michoro. Ndio zama hizi jitihada ya dini tumeiacha, matokeo yake kama hii unakuta sasa hivi kuna Christmas, hata wale ambao ni Waislamu wana majina ya Kiislamu, utakuta na wao wanalewa, wanafanya zina, wanafanya mambo mbalimbali ya kufuru kama wanavyofanya wale makafiri katika ulimwengu, kwa sababu sherehe yao kubwa utasikia Christmas kubwa ni magoma, miziki, watu kulewa mpaka wakapinduka, na wengine wakapigana chupa kwenye mabaa mbalimbali, mwingine kapasuliwa kichwa. Ndio mambo ya kikafiri yalivyo sasa. Na baadhi ya Waislamu nao wameingia katika mkumbo ule ule wa kusherekea, wakati zile sherehe wala haziwahusu. Sisi sikukuu zetu ni mbili, Idil Fitri wa Idil Adha, ndio sikukuu zetu. Lakini haya sijui Christmas, sijui mwaka mpya, sisi Waislamu hayatuhusu, ni mambo ya Kiyahudi na kikafiri, sisi hatutakiwi tushiriki. Lakini unakuta watu leo hata madada zetu na wengine wametia rasta nywele, wamesokota, wametia madala manywele, wamevaa skati fupi. Kwa hivyo la yabka min alislama ila ismu. Huyu mwanachuoni anasema umebakia Uislamu wa majina. Wala min alqurani ila rasmu, na Qurani imebakia michoro. Dinuhum dirhaman, dini yao watu itakuwa ni pesa. Wa kiblatuhum nisauhum, na kibla watu watakuwa wanaelekea katika mambo ya zinaa na mambo mengineyo. Kwa ndugu zangu katika imani, lazima tufanye jitihada ya Uislamu na tufanyie juhudi Uislamu na tuwazindue wale ambao wamezama katika mazambi na katika kufru, tuwarejeshe katika toa. Suila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad, ayul amal afdal, ipi amali bora katika dunia? Qal, akasema as-salatu ala waqtiha, kuswali mtu swala kwa wakati, hiyo ni katika amali bora. Thumma ai, kisha akauliza ipi? Akasema birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi, baba mama, kama yuko hai ukapambana nao jihadi. Sio wewe na mama unamtupa kijijini kwenye nyumba mbovu, wewe na mke wako huku tauni mjini mnatanua tu mabenzi Land Cruiser, mama kule anavujiwa na mvua, maisha yake magumu. Na wakati yeye ulipokuwa mdogo alikusomesha mpaka ukapata kazi mpaka ukawa milionia. Sasa babako na mama umewasahau, wala hupiti. Kuna watu leo mwaka mzima hata kumsalimia mzee wake au baba yake hakuna hicho kitu, hamna. Mwaka mzima mtoto haendi kwa baba wala kwa mama wala salamu wala kumpelekea neema yoyote hakuna. Kwa hiyo birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi ni katika amali bora. Thumma ai, kisha ipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema aljihadu fi sabili, kufanya jitihada katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kufanya jitihada katika njia ya Mwenyezi Mungu ni katika amali bora. Yaani huu Uislamu ndugu zanguni, inatakiwa tufanyie jitihada, kwa sababu watu wengi washapotea na watu wengi wanakufa kinyume cha Uislamu. Na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, wamatu wahum kufara, na wakafa hali ya kuwa ni makafiri, yani wamekufuru na wakafa katika ukafiri. Ulaika alaihim la'natullah, hao laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yao, wal malaika, na malaika, wanasi ajmaini, na watu wote wanawalani. Fala yukhaffafu anhum aladhab, Allah anasema hawa hawatopunguziwa adhabu, wala hum yunzarun, wala hawatotizamwa. Kwa hivyo tufanyeni jitihada ya dini kuuokoa umma ambao unateketea. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya hii dunia, qadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'wati ila nas 23, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu alifanya kazi ya dawa muda wa miaka 23, anapambana na watu waelekee kwa Allah, kuwatoa katika kiza na kuwapeleka katika nuru. Kazi ambayo inatakiwa sasa, yeye hayupo duniani, kesha kufa na kaburi lake liko Madina, lakini mimi na wewe ndio litakuwa sasa tuifanye ile harakati ya kuwazindua, kwa sababu siku ya Kiyama, ndugu zangu, mambo yatakuwa ni mawili tu, hakuna la tatu. Ukikosa moto unakwenda peponi, na ukikosa pepo unakwenda motoni. Na katika dunia kuna pea mbili. Kuna pea imemkubali Allah, inaswali, inafanya ibada, inafanya kheri mbalimbali, na kuna pea imekataa, haimwabudu Allah, inafanya mambo ya ajabu ajabu duniani. Sasa hawa inatakiwa tujitahidini katika kuwahimiza katika kufanya mambo ya kheri, na Allah atatusaidia. Kwa hivyo kila mmoja Muislamu aoneshe jitihada kama alivyoonesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad yeye amelingania miaka 23. Nabii Nuhu alayhi salam kalingania miaka 1000 kasoro 50, yani miaka 950. Nabii Muhammad kalingania miaka 23. Alipofika umri wa miaka 63, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua roho ya Mtume Muhammad, hayupo tena katika ulimwengu sasa hivi. Kwa hivyo kama Nabii Muhammad hayuko tena katika ulimwengu, jukumu liko kwetu mimi na wewe. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi inshallah katika kulifanyia kazi hilo jukumu la kheri la dawa, kuuzindua umma ambao umepotea. Aqulu qawli hadha nastaghfirullah innahu huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd. Katika kuendelea katika hutuba yetu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min nabii ba'athahu Allahu fi ummatin ila kana la hawariyun, hakuna nabii yoyote aliyopelekwa huko nyuma isipokuwa yule nabii anakuwa na wanafunzi wa ashabi na wafuasi, yaakhudhuna bisunnati, wanachukua sunna za yule nabii, wayaktaduna biamrihi, na wanafuata amri za yule nabii. Thumma min ba'dihim takhalufun khuluf, baada zama kuwa ndefu, muda kuwa mrefu katika dunia, yakuluna ma la yafalun, watu watakuwa wanayasema mambo halafu hawayatekelezi. Wayafaluna ma la yu'marun, na watakuwa wanayafanya mambo ambayo hawakutumwa katika dunia. Kwa mfano leo utakuta baadhi ya vijana wa Kiislamu wanaweka rasta, wanawake nywele refu za kubandika, wala hawakutumwa. Baadhi ya vijana wa Kiislamu utakuta wanavaa vipuri herini kwenye mashikio yao, na wengine wanavaa cheni, yaani mwanamume anajigeuza mwanamke wala hakutumwa. Na utakuta baadhi ya vijana wa Kiislamu wanakata panki viduku, huku wanaacha rungu hapa kati, wamechonga nywele zao, yaani wanafanya mambo ambayo hawakutumwa. Na utakuta baadhi ya vijana wa Kiislamu wanatoboa suruali, wanazichana, wanaonesha mapaja yao wakiwa uchi, wanatembea katika ardhi. Kwa hivyo tutakuwa tunayafanya mambo ambayo hatukutumwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapoona katika dunia watu wanayafanya mambo ambayo hawakutumwa, faman jahadahu biyadihi, atakayefanya jihadi kwa kutumia mkono wake kuyaondosha yale maovu yanayofanyika, fahuwa mu'min, huyo ni mu'min wa kweli. Faman jahadahu bilisani, na atakayefanya jihadi kwa ulimi, akawa anazungumza kuyakosoa mambo ambayo wanayafanya kinyume cha sheria za Allah duniani, fahuwa mu'min, huyo ni mu'min wa kweli. Walaisa waraa dhalik, faman jahadahu bikalbi, na atakayefanya jihadi kwa moyo akachukia yale mabaya. Yani mambo matatu uwe nayo: utumie mkono kuondosha uovu unaoona unafanyika katika ardhi, Huwezi tumia ulimi, huwezi chukia kwenye moyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walaisa waraa dhalik, kinyume cha mambo matatu haya, yani husemi, huzuii, huchukii, ukawa na wewe unafurahia madhambi pamoja na wenye kufurahia, basi utapata maangamizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awal nafsi ala bani Israili innahu kana rajulu yalqa rajul. Jambo la mwanzo liloleta misukosuko kwa wana Israeli ilikuwa mtu anakutana na rafiki yake, yule rafiki yake pengine kamkuta anafanya zina, analewa, anamwambia ya hadha, ewe fulani, itakillah, muogope Allah, wadu matasna, na acha hayo unayoyafanya. Leo kamkuta ana mwanamke mmoja, thumma ghadan, kisha kesho yake siku ya pili, fayakunu ala hali, anamkuta keshazidisha wanawake watatu. Kama jana alizini na mmoja, leo anaendelea na mwingine na kesho na mwingine. Fala yamnahu akilahu. Sasa ikawa wewe yule rafiki yako unakula naye, wakaidahu, unakaa pamoja naye, ukawa watu wema na watu wabaya wanachanganyika pamoja katika kufanya madhambi. Falamma faalu dhalik, zama walivyofanya hivyo wale watu wema kuchanganyika na watu wabaya, daraba Allahu qulub ba'dhum bi ba'd, Allah kawapiga laana wenyewe kwa wenyewe. Thumma kila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-aya fi surati al-Maida, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya miongoni mwa aya katika surati al-Maida, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkari fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Anasema wana Israeli walikuwa wanafanya madhambi, walipokuwa wanafanya madhambi hawakatazani. Allah subhanahu wa ta'ala akawapiga laana, akawalani. Kwa hivyo na sisi tutakapoona dunia inachafuliwa, na sisi Waislamu tuko tele duniani, hatukatazi, hatuzuii, basi Allah atatupiga laana, na akishatupiga laana tutaangamia, hakuna kutunusuru. Kwa hivyo ili dunia ipate amani, lazima tufanye kazi ya kuamrishana na tufanye jitihada ya kukosoana na tufanye jitihada ya kuhimizana katika kheri, kwa sababu Allah akikasirika anaangamiza taifa. Leo nakuta watu wamekamata bango eti wanasema wanaume kwa wanaume waoane, yaani mtu mwanamme amuoe mwanamme mwenziwe na mwanamke amuoe mwanamke mwenziwe. Na asema tena, wanasema kama watu hawataki kufuata utaratibu huo wa kuoana wanaume kwa wanaume, watakuwa hawapi msaada wala. Sasa mambo haya watu wa Luti waliangamizwa kwa sababu ya kuendeana wanaume kwa wanaume. Kwa hivyo na sisi tukiwaendekeza watu wa magharibi kwamba yale mabango ambayo wanatutangazia kwamba mwanamume huru kumuoa mwanamume mwenziwe, hii ni balaa, Allah atatuangamiza. Kwa hiyo tujitahidini sana katika kuikosoa jamii. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad katika dunia alikuwa anafanya mambo manne. Alikuwa anayafanya mambo manne. Jambo la kwanza, alikuwa yeye ni mwanafunzi akisoma kwa shekhe wake Jibril. Kwa na mimi na wewe katika dunia lazima tutafute shekhe awe anatusomesha masuala ya dini. Kama duniani utakuwa unaishi wewe Muislamu halafu huna shekhe ambaye anakusomesha masuala ya dini, basi elewa shekhe wako atakuwa ni shetani. Kwa hivyo lazima tuwe tunatafuta shekhe, kila mmoja awe anatusomesha masuala ya dini, ni muhimu sana. Hilo la kwanza. Kazi ya pili alikuwa akifanya Nabii Muhammad, alikuwa ni mwalimu akiusomesha umma. Kwa hivyo na wewe ukishasomeshwa na shekhe wako, uwe na wanafunzi wa kuwasomesha, usiwe mchoyo. Ile elimu uwe unaisogeza kwa wengine ambao hawana. Usiwe unahesabu vitabu tunasema mimi nimesoma Misri, nimesoma Sudani, nimesoma wapi kule Madina, lakini huna mwanafunzi hata mmoja unamuendeleza katika elimu ya kidini. Kwa hivyo la pili, lazima uwe na mwalimu.
Uwe mwalimu wa kusomesha umma. Kazi ya tatu alikuwa akifanya Nabii Muhammad duniani, alikuwa yeye ni mtu wa dawa, mwenye kuwalingania watu mambo ya kheri. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya dawa, Allah hakujipangia taratibu ya kuteremka kutoka mbinguni kuja duniani. Hata muone kama watu watatembea uchi bila nguo, watalewa, watavaa kanzu fupi, watavaa suruali za kubana. Allah hateremki, isipokuwa Allah anachagua baadhi ya watu, anawapa elimu, anawapa maarifa. Kwa hivyo mdomo wangu mimi na mdomo wako ukizungumza maneno ya Allah, anakuwa ndo Allah keshasema kwa kupitia kwangu au kwako. Na ndiyo maana Allah anasema waman ahsan qawla mimman daa ila Allah, ni nani mwenye kusema kauli bora zaidi kuliko yule atakayesimama kuwalingania watu katika mambo ya kheri. Wakala innani minal muslimin, na akasema kwa vitendo vyake, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo kazi ya dawa ni muhimu ifanyike. Kazi ya nne alikuwa anaifanya Nabii Muhammad duniani, alikuwa ni mpiganaji. Akawa saa nyingine anavaa manguo ya kivita Nabii Muhammad, anavalia kijeshi, anawakomesha makafiri wasifanye ufisadi katika ardhi. Hii ndio Muhammad kazi zake nne alofanya. Kwa hivyo na mimi na wewe kama tunataka tulete maendeleo duniani, basi lazima tufanye kazi ya nne. Ya kwanza tusome dini, ya pili tuwe walimu, ya tatu tufanye dawa, ya nne tuwe wapiganaji katika mambo ya kheri, kila wakati kuupigania Uislamu. Nafikiri tukifanya hivyo Allah atatupa mafanikio na Uislamu utaendelea duniani kote. Lakini ikiwa Waislamu tunaswali tunakutoka, hatuna shura, hatuna mikakati yoyote ya kupanga Uislamu, sisi tutakuja jikuta tumeshazungukwa na hawa wachache tuliobakia pia tutatolewa, kwa sababu walikuwa si Waislamu, wao wanafanya harakati kweli kweli, kwenye masoko wapo, kwenye masoko kila bahala wanafanya mambo ya kulingania watu watoke katika toa waende katika ukafiri. Kwa hivyo sisi tufanye kazi ya kuitengeneza dunia, na Mwenyezi Mungu inshallah tuwezeshe na atupe nguvu na atupe uwezo ya kuweza kuibadilisha dunia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.